Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nitakufahamisha na nitakufahamisha kwamba Tanzania, Kenya na nchi za jirani zitajitenga na bara la Afrika na kuwa bara linalojitegemea. Hali hii inatokana na kile kinachoendelea bonde kuu la Ufa nchini Kenya, ambapo kupasuka kwa ardhi na kuibua nyufa kubwa kusini magharibi mwa nchi hiyo kumezua wasiwasi kuhusu uthabiti wa kijiolojia eneo la Afrika Mashariki. Wanajiolojia wanasema kwamba miaka milioni ijayo bara la Afrika litapasuka na kuwa vipande viwili vinavyojitegemea. Hali hii ni ya kawaida kutokea, ambayo kwa lugha ya kijiografia huitwa platetectonics. Wanajiografia wanaturudisha miaka ya nyuma sana. Wanaeleza kwamba mwanzo dunia ilikuwa bara moja linalojitegemea ambalo lilikuwa likiitwa Pangea, lakini kutokana na mjongeo chini ya ardhi, bara la Pangea likaanza kugawanyika taratibu na kupelekea kutokea kwa mabara saba yaliyopo duniani hii leo. Hali ya mjongeo chini ya ardhi ndiyo inayoendelea kuleta athari maeneo ya bonde kuu la Ufa nchini Kenya, ambapo tangu mwaka 2018 nyufa kubwa zimekuwa zikijitokeza katika maeneo tofauti tofauti nchini Kenya na kupelekea taharuki kwa wakazi wa maeneo hayo. Wanajiografia wanasema baada ya miaka milioni kadhaa, nchi ya Kenya, Tanzania na nchi za jirani zitajitenga na bara la Afrika na kuwa bara lingine linalojitegemea. Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nimeshakufahamisha. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Tukutane tena wakati mwingine. Chao.
Vision TV, watch and learn.